Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye Harmonize pamoja na Rushaynah ambaye alikuwa ni mpenzi au mke halali wa Haji Manara wameamua kuweka mapenzi yao hadharani kutokana na kile ambacho kilikuwa kikitajwa kwamba wawili hao walikuwa katika mahusiano, na Harmonize siku za nyuma aliweza kukana, lakini pia Rushaynah aliweza kukana. Sasa tunafahamu siku hii ya leo Harmonize pamoja na Rushaynah wameweza kupost picha wakiwa nchini South Africa, ambapo inatajwa kwamba walikwenda kula bata, lakini kumbe ilikuwa ni tofauti kutokana na kile ambacho wengi walikiamini baada ya Harmonize kuweza kuposti picha hiyo kupitia Insta story. Sasa ukweli ni kuhusiana na Harmonize kuweza kuelekea nchini South Africa na sababu kubwa ambazo zimewafanya wawili hao waweze kuelekea nchini huko. Sasa inatajwa kwamba Harmonize pamoja na Rushaynah wameweza kununua nyumba ambayo inatajwa kufikia thamani ya shilingi milioni 500, ambapo Harmonize amenunua nyumba hiyo nchini South Africa, ambapo inatajwa kwamba Harmonize huenda akahamishia makazi yake kule nchini South Africa kutokana na kwamba ni sehemu ambayo amekuwa akihitaji na kusema kwamba anahitaji siku moja aje kuishi huko. Sasa nyumba hiyo imeweza kuonekana kwamba ni nyumba ya kifahari, lakini pia maajabu ni kuhusiana na nyumba hiyo, ndani ina msikiti mkubwa ambapo inatajwa kwamba inaweza kusalisha watu takriban 50 ambao wanaweza kukaa katika nafasi. Sasa mashabiki wameweza kufurahishwa na kitendo hiki kutokana kwamba Harmonize ameanza kufanya mambo makubwa, ambapo wengi walikuwa wakidai kwamba kipindi Harmonize yuko na mahusiano na Kajala hakuwa akifanya mavitu vya kimaendeleo. Tofauti na hapo, alikuwa akitumia pesa zake kula maisha, ambapo anadai hata yeye pia kupitia Insta story yake kipindi cha nyuma alipokuwa na mahusiano na mwanadada fulani, japokuwa akumtaja, kwamba aliweza kutumia fedha nyingi mpaka kupelekea akaunti yake kusoma sifuri, lakini watu wengi wakadai kwamba ni Kajala kutokana na kwamba Harmonize alionekana kula maisha na Kajala sehemu nyingi nyingi, ikiwemo nchi tofauti tofauti, ikiwemo Dubai, lakini pia nchi zingine ambazo inatajwa kwamba alikuwa akitumia kiasi kikubwa cha fedha. Lakini leo hii imeweza kuonyesha kwamba Harmonize ameanza kufanya maendeleo baada ya kuwa na mahusiano na Rushaynah, ambapo amenunua nyumba ya shilingi milioni 500 nchini South Africa, ambayo inatajwa kwamba itakuwa ni nyumba yake ya tatu kununua, ambayo inatajwa kuwa na thamani kubwa zaidi kwa wasanii wa hapa nchini Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekifanya Harmonize kuweza kununua nyumba nchini South Africa? Je, ni sahihi au ni vyema angeweza kununua na kujenga nyumba nchini Tanzania? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utabonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama out, chao.